Naam, ndugu yangu mtazamaji wa ZBC2, karibu katika sehemu ya mwisho ya kipindi chetu, ikiwa sasa ni wakati wako wewe mtazamaji kupiga simu kuuliza lile ulilonalo, ima iwe ndani ya mada tunayozungumza leo au hata nje ya mada hii, lolote lile ambalo linakutatiza katika mambo ya kisheria unaweza ukauliza, na inshallah tutakujibu pale ambapo tutakuwa tuna uwezo wa kulijibu hilo, na inshallah karibuni. Tukiwa tunaendelea kusubiri simu zenu, tujaribu kufafanua baadhi ya vitu. Tumesema kwamba viungo ambavyo ni viwili kwenye mwili wa mwanadamu, mwenzako akakifanyia uadui kiungo kimoja katika hivyo viwili, atalazimika ima kama amefanya makusudi kulipiziwa kisasi, kama litawezekana hilo, na wataalamu wakasema inawezekana, basi kisasi kitasimama, kwa maana kwamba naye atafanyiwa kama alivyomfanyia mwenzake. Ikishindikana, basi atalipa fidia ambayo ni nusu ya ile fidia ya mauaji ambayo ni ngamia 100, yeye atalipa ngamia 50, kwa sababu kiungo hiki kinatengenezwa na vitu viwili. Assalamu alaikum warahmatullah. Halo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mtazamaji wa ZBC2, karibu. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Khalfani Danieli Bakari, nipo Ilala Amana huko.
Okay, endelea, lakini punguza sauti ya TV ili tuweze kuelewana.
Haya, asante sana.
Naam.
Samahani kidogo, swali langu mimi litakuwa nje ya mada kidogo, lakini linanitatiza sana na hususan linasumbua watu wengi kutokana na haya, asante.
Haina shida, uliza.
Mimi nilikuwa nauliza hivi,
Naam.
je, hawa wanaowadhulumu mabinti, yani kwa mfano kama vile kumshusha binti thamani yake wakati bado hajaingia katika suala la ndoa, je, hawa watu malipo yao ni nini?
Kuishusha thamani yake kama vipi?
Yani kama vile kumuingilia, yani kama vile kumuingilia kabla hata hajaolewa, yani kumshusha thamani yake,
Anamshushaje thamani? Yani hiyo lugha ni vipi yani? Anamshushaje thamani?
yani thamani kumtoa usichana wake yani.
Kwa sababu hapa kuna swala la zinaa, zinaa ambayo watu hao wawili wote wamekubaliana kwa mujibu wa sheria, wote wana makosa. Sasa vipi anamshusha thamani?
Sasa
Anamdhalilisha vipi? Yani hebu
aha, sasa yani kwa yani mfano malipo sasa, yani kama vile kulipiza kisasi kama utawabaini wawili hawa.
okay, nimekuelewa swali lako, utalijibu. Na swali jingine?
Basi ni hilo tu.
Asante, asante sana. Naam. Ukimuumiza mwenzako jicho lake ukalitoa kwa makusudi, wataalamu wakisema upo uwezekano wa kulipiziwa kisasi, utalipiziwa kisasi, nayo jicho lako litatolewa. Wakisema haiwezekani, basi utalipa fidia ambayo ni nusu ya fidia ya mauaji ambayo ni ngamia 50. Mtazamaji, salamu alaikum.
Alaikum salam, habari za leo?
Alhamdulillah. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu, naitwa Nuru Juma, napiga simu kutoka Vingunguti.
Kutoka Vingunguti. Karibu.
Asante. Mimi kidogo swali langu na mimi limetoka nje ya mada kidogo.
Karibu, haina shida, uliza.
Mimi nimeolewa na mume wangu na mwaka huu wa tatu, lakini tangia niolewe na mume wangu, kwa bahati nzuri au mbaya, amenikuta mimi sina biashara zangu, lakini tangia hapo tufunge ndoa hatuna, lakini hajui nakula nini, sijui nina shida gani, yaani kiwastani yale matekelezo ya ndoa kwangu hanifanyii. Je, kama nikiamua hatua ya kudai talaka nitakuwa nimefanya makosa?
Sawa, nimekuelewa. Na jingine au ndio hili hili?
Hapana, ni hilo hilo tu.
Inshallah.
Haya, inshallah, kazi njema.
Okay, inshallah, shukran. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa ZBC2, karibu. Swali ndani ya mada au nje ya mada, lolote lile, lakini kumbuka kuwa usipende kumfanyia mwenzako uadui katika mwili wake, ni makosa makubwa sana.
Makosa makubwa sana, na ikithibitika kwamba umemuumiza, basi katika sheria ya Uislamu kuna adhabu kali, na usipotekelezewa.
Alaikum.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa khairi.
Alhamdulillah. Nani napiga simu kutoka wapi?
Mahsin Washa kutoka Ilala, Dar es Salaam au Abu Sahim.
Baba Kirwasha.
Abu Sahim, Abu Sahim.
Abu Sahil, karibu ndugu yangu.
Shukran sana.
Naam.
Nataka kufahamu, je, wale ambao wanamdhuru mtu kwa kumwagia maji ya moto aidha usoni au sehemu nyingine za mwili, je, hiyo hukumu yake ipoje?
Naam, nimekuelewa.
Ndiyo. Au kumchoma moto mwili, swali lingine, na kumchoma moto mwili, ile wanamhukumu tu mtu kaiba sokoni, labda wamemkamata, alafu wanamtia moto kwenye tairi wanamchoma, je, hukumu yake ikoje? Ni hayo mawili tu.
Okay, inshallah tumekuelewa. Karibu sana. Tutakujibu. Endelea kufuatilia ZBC2.
Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako? Nani unapiga simu kutoka wapi?
Muhammad Salim Tanga Sheikh. Habari ya asubuhi.
Muhammad Salim kutoka Tanga, karibu ndugu yangu.
Asante. Sheikh, nilikuwa na mambo mawili tu.
Naam, la kwanza
Jambo la kwanza umezungumza mabinti hawa wanaonyoa nyusi na kutoa kope, ambaye mtu atakuwa kawanyoa, lakini wao sasa hivi wamegeuza wajinyoa wenyewe, alafu wanapaka rangi nyeusi.
ndio.
Unatoa nyusi nyeusi, lakini wanapaka rangi nyeusi. Hili moja. La pili ni kuhusu, yaani swali langu, mabinti wanajitoa nyusi wenyewe sasa hivi, yaani ni kwa vipi wanajitoa nyusi wenyewe wakati hukumu ya kutolewa nyusi kama ulivyosema ni kama tulivyoisikia.
Swali lako limekaaje yani?
Yaani mtu anakaa kwenye kioo, aidha anakwenda saluni mwanamke au anakwenda whatever, anakwenda ananyolewa nyusi alafu anapaka rangi nyeusi, rangi nyeusi.
Naam, naam.
Hawa si hukumu yao ikoje nao?
Okay. Na time zinayoyoma. Ndugu yangu kutoka Ilala, Dar es Salaam, wa kwanza huyo anasema wanaowadhulumu mabinti kwa kuwadhalilisha na kuwashusha thamani yao. Kila kumbe alikuwa anazungumzia swala la zinaa na yani zinaa ya mwanzo kwa binti, yeye anahesabu kama vile amedhalilishwa. Uislamu hauzungumzii kisasi katika upande huu. Upande huu kuna adhabu za makosa haya. Hizi zinaitwa adhabu, hizi zinaitwa hudud. Huku tunazungumzia jinayat, hizi ni hudud, adhabu zile ambazo ni haki ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Zinaa ili ni kosa watu wanalifanya kumfanyia Mwenyezi Mungu moja kwa moja, adhabu yake ishapangwa na Mwenyezi Mungu, ambayo ikiwa zinaa ya mwanzo, yani ikiwa zinaa kabla ya ndoa, adhabu yake ni bakora 100 kwa kila aliyehusika, lakini ushahidi ukapatikana wa uhakika. Ushahidi kwenye zinaa ni jambo moja zito sana mpaka kuja kukamilika, na yote hii ni kwa sababu zinaa inahusu heshima za watu. Unapomwambia mtu amezini, maana yake tayari unamshusha heshima yake kwenye jamii. Kwa sababu ya hivyo, Uislamu hauna mchezo na heshima za watu. Kwa hiyo adhabu ya zinaa inatakiwa ili iweze kutekelezwa, tendo la zinaa liwe limeshuhudiwa na watu wanne, watu wazima wenye akili timamu, wamelishuhudia hilo jambo kabisa, wameshuhudia zinaa ikitendeka, kwa maana sio wameshuhudia watu wako uchi wamelala au watu wameingia gesti, kama ushahidi wetu wa sasa hivi, niliwaona wanaingia gesti, tuliwakuta gesti wamejifunika shuka. Huo si ushahidi wa zinaa katika Uislamu. Uislamu unasema lazima katika mashahidi wote wanne kila mmoja ameona kitendo kikifanyika. Sio kwamba nimewaona wameingia gesti, kwa hiyo unawatangaza watu kwamba watu ni wazinifu kwa sababu wameingia kwenye gesti. Umeona watu wameshikana mikono barabarani, umeona kwamba wale watu wanazini. Huku ni kuwavunjia watu heshima, na mtu yoyote atakayezungumzia swala la zinaa ya watu kwamba watu fulani wanazini, basi huyu pale pale sheria inamng'ang'ania, ana bakora 80 mpaka asimamishe ushahidi kwamba kweli hawa watu wamezini, kwa sababu zinaa ni jambo ambalo linachafua heshima za watu. Kwa hiyo ili ithibitike lazima ushahidi usimame. Kwa hiyo ndugu yangu, hapa hakuna kisasi, hapa kuna adhabu ya zinaa ikithibitika, bakora 100 kwa ambao hawajaoa, Lakini kwa wale ambao wamezini baada ya ndoa, hawa wanapigwa mawe mpaka kufa, adhabu yao ni ya kifo. Na ili ujue kwamba zinaa inahitaji ushahidi wa kisawasawa, kwa sababu pia adhabu yake inakwenda kuondosha maisha ya watu. Kwa hiyo si swala la kila mtu kusema sema tu. Naam. Swala la pili, dada yetu ambaye ameolewa kwa muda wa miaka mitatu huu, miaka mitatu imepita, alikuwa na biashara zake. Mume baada ya kuoa, kwa sababu anamuona mke ana biashara zake, hatoi matumizi ya aina yoyote. Je, anaweza huyu dada kudai talaka kwa sababu hii? Moja katika majukumu ya ndoa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mume anawajibika kumtimizia mkewe sababu zote za maisha yake. Kila kinachohusu maisha ya mwanamke ni juu ya mume kukitekeleza. Mke anatakiwa apewe matumizi kwa maana ya chakula, nguo, nyumba ya kuishi, usafiri na mtumishi. Haya mambo manne muhimu sana ambayo yani ya lazima. Sasa ukiwa huna vitu vingine hapa, ni wewe sasa na mkeo mkubaliane akusamehe. Lakini mke anao uwezo kisheria kumdai mumewe usafiri. Sasa kama huna usafiri na mke akasema kwamba lazima apate usafiri, ima ndoa ivunjike au akusamehe mke. Lakini ni haki yake kudai usafiri, ni haki yake kudai chakula, ni haki yake kudai kuvaa, ni haki yake kudai mtumishi wa kumtumikia nyumbani kwake. Haya ni mambo manne ambayo Uislamu umeyaweka, hakuna mjadala. Hizi ni haki za mke, labda yeye mwenyewe akusamehe. Sasa ndugu yangu, kama umeoa, umemwona mwanamke anafanya biashara na vihela vyake, ukaoa ili utegemee biashara hivyo, kwenye Uislamu hilo jambo halipo. Wala ile habari kumwambia mwanamke kwamba mimi nitaleta unga wewe leta chumvi, pia kwenye Uislamu hakuna. Masala ya kimapenzi yanaruhusiwa. Mke mwenyewe kaamua kumsaidia mumewe kwa mapenzi, mume wangu mimi kuanzia mwezi huu inshallah sukari hapa nyumbani nitaleta mimi, au malipo labda ya msaidizi wangu hapa nyumbani nitamlipa mimi, au nusu ya ada ya watoto hii ni mapenzi ya mke kwa mumewe, anaruhusiwa, na hii itakuwa ni bora, kwani hii inajenga ndoa zaidi na mapenzi yanaongezeka zaidi, lakini sio kumlazimisha mke. Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mke halazimishi chochote ndani ya nyumba. Anatakiwa mwanamume apambane na majukumu yake yote. Huna uwezo, acha kuoa ndugu yangu. Mtume ashasema kama unaweza kuoa funga, kuwa na saumu mpaka utakapo Mwenyezi Mungu atakapokuondoa hapa duniani. Lakini ukiingia kwenye ndoa, jua una majukumu lazima uyatekeleze. Kwa hiyo dada yangu, una haki ya kudai haki zako, na kama utaamua kumvumilia mumeo labda kwa kuwa hana, au hata kama anazo lakini amekuwa jeuri, lakini mwenyewe bado unahitaji ndoa, unaruhusiwa kuendelea kuvumilia, ukajihudumia mwenyewe, ukaishi kwenye ndoa yako. Umeona huna uwezo wa kuvumilia, unayo haki ya kudai talaka. Wala kauli moja, Uislamu hauna ubabaishaji. Kama mume hayuko tayari kutoa matumizi na wewe mke huna uwezo wa kulivumilia hilo, haki yako kudai talaka unayo. Naam, mtu asiyekuwa na uwezo wa kutimiza majukumu kwenye ndoa asioe, au akubaliane na atakayemuoa kwamba wasaidiane, lakini sio kuwachukua watoto wa watu alafu mnaenda ndani ya, mkishafika ndani ya majumba mnawabadilikia. Na hili tunaliunganisha vile vile na dada yetu wa mwisho, dada Moza, kwa kuona kwamba na yeye mpaka amefanywa dhulma hii ya kunyang'anywa biashara. Sawa, wewe umembembeleza mkeo mpaka amekubali, amekupa sehemu ya biashara yake milioni 12, si hela kidogo, unaenda kuzivuruga, alafu unarudi anaenda kukopa nyingine, unataka tena upewe tena. Hapana. Hata Uislamu unasema msiwape wapumbavu mali zenu, wala tutu sufahaa amwalakum. Mwenyezi Mungu anasema mali zenu Waislamu msiwape watu wapumbavu ambao hawajui kutumia mali. Kwa hiyo mume huyu hapaswi kupewa biashara hizi tena. Dada yangu, maswala mapenzi ndani ya ndoa hayaingiliwi, lakini sheria iko wazi. Wewe mali yako kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mwanamke anamiliki mali zake, mwanamume anamiliki mali zake. Kuna haki ambazo zipo zimelazimishwa na Uislamu, zipo na kwa utaratibu wake. Kuna mirathi, kama lao wewe dada utakufa, mumeo ana haki ya kurithi katika mali zako. Hii habari kwamba za watoto, watoto watarithi ya kwao katika hizo hizo, na mume atarithi vile vile. Akifa yeye mume, wewe mke utarithi na watoto wake watarithi. Lakini swala la kwamba mali za mke zinakuwa za mume kwa sababu ya kuolewa au mali za mume zinakuwa za mke kwa sababu ya kuoa, hakuna katika Uislamu. Kila mmoja anamiliki cha kwake, Na mke hata kama umempa ruhusa wewe ya kwenda kufanya kazi au ya kufanya biashara, atakachopata ni cha kwake, sio cha kwako. Usianze kumwambia nimekupa mimi ruhusa, hapana. Yeye sasa, wewe kama una ujanja wa kuzitoa kwa mapenzi, basi fanya, lakini sio kumlazimisha. Kwa hiyo suala la kwamba sasa hivi hamna maelewano, hamli pamoja, hamkai pamoja, hili halivunji ndoa. Lakini kama utafikia hatua kwamba huliwezi tena, huwezi kulivumilia, unaogopa utaingia katika maasi, basi ima au asiporudi una haki ya kudai talaka. Uislamu hautaki watu waingie kwenye machafu ya zinaa. Sasa kama ndoa inakuwa kichocheo cha kumsogeza mtu kwenye zinaa, ndoa hiyo afadhali ife. Hatuna mzaha mzaha katika masuala haya katika sheria ya Kiislamu, kwamba watu wanaishi kila mmoja kivyake, kila mmoja anazini huko kivyake, kio hicho wanaitwa ni wanandoa. Hilo jambo halipo kwenye Uislamu. Kama ndoa imeshindikana, ivunjike, kila mmoja atafute riziki nyingine, kwa sababu kinachotakiwa kila mmoja apate haki yake ya kimaumbile katika utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anauridhia. Sasa kama utaratibu ni huu wa ndoa, ndoa imefeli, watu wanashindwa kutekeleza haki zao ndani ya ndoa hii, hiyo ndoa inatakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo. Naam, ama ndugu yetu Muhammad Salim kutoka Tanga, kabla ya Sheikh Muhammad Salim kuna Abu Sahil anazungumzia kuhusiana na swala la kumwagia mtu maji ya moto au kumchoma kama hivyo, mwizi kumtia piga tairi akamwagiwa petroli akachomwa. Hizi adhabu zake zinakuwaje? Hizi adhabu kama tulivyoeleza, jambo lolote linasababisha kifo na likawa limefanyika kwa makusudi, basi hii itakuwa ni uuaji wa makusudi, na adhabu ya kwanza kabisa inakuwa ni kisasi, kwa maana naye aliyefanya hivyo auawe. Na kama tulivyosema, hata watu wangekuwa 100 waliomuua mtu mmoja watauawa wote. Hivi ndivyo Uislamu unavyosema. Ikishindikana adhabu ya kifo, kwa maana kwamba labda mamlaka imezuia au sheria ya Kiislamu haitumiki sehemu husika, basi Muislamu kama Muislamu aliyehusika katika swala la kifo atabidi alipe fidia ambayo tumeshaielezea katika kipindi chetu, bila kujali sababu aliyofanya ni ipi, ya moto, ya maji, ya kisu, ya nini. Maadamu umesababisha kifo, basi wewe unakabiliwa na adhabu ya kifo au zile adhabu nyingine badala ya adhabu ya kifo. Ama ikitokea mtu kamwagia mtu maji ya moto, kamjeruhi, hakufa, basi huyu itaangaliwa kama tulivyoeleza. Ikiwa wataalamu watasema upo uwezekano wa kulipizwa kisasi kwa haya maji ya moto, naye atafanyiwa kisasi kama ni makusudi, au atalipa fidia. Na fidia hizi kama tulivyoeleza, kuna fidia ile ambayo imetajwa moja kwa moja katika sheria, au ikiwa kosa halina fidia yake iliyotajwa moja kwa moja katika sheria, kadhi au hakimu anapewa mamlaka na sheria ya Kiislamu kumchagulia adhabu ambayo itamfundisha huyu aliyefanya jambo hili. Kwa hiyo adhabu zipo ndugu yangu kwa kila kosa litakalofanyika, na haya mamlaka ya hakimu kutoa adhabu tutakuja kuelezea katika moja ya vipindi vyetu, hili linakuwaje katika sheria na linaitwaje na mamlaka haya yakoje, mipaka yake ni ipi, inshallah tutakuja kulieleza katika vipindi vijavyo. Sheikh Muhammad Salim anazungumzia kuhusu kina dada wanaokwenda kunyoa kope, kunyoa nyusi, sijui kope, nyusi, kope wanaunganisha, wanaweka kope za bandia. Haya mambo yote katika sheria ya Kiislamu yamekatazwa. Swala la kuweka kope za bandia, swala la kunyoa nyusi, yote haya yamekatazwa, na mtu atapata madhambi. Ama adhabu ya atakayenyoa nyusi anafanywaje? Kama sheria ya Kiislamu huyo atapewa adhabu tu ya kawaida, na hakimu ambayo anaona kwamba itaweza kulikemea jambo hili, lakini kunyoa mwenyewe mtu haina adhabu ya moja kwa moja iliyoelezwa katika sheria kwamba kwa hapa duniani ataadhibiwa vipi. Lakini hili ni jambo la haramu ambalo mtu akilifanya mwanamke na akawa hakutubia, basi kuna hofiwa kwamba atakwenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa hilo alilolifanya. Ndugu yangu mtazamaji wa ZBC2, tumalizie suala la zaka ya deni. Ndugu yetu Muhammad ameuliza vile vile kwamba yeye ana pesa anazidai ziko kwa watu, Lakini muda wa kulipa zaka umefika na zile pesa zinatosha kulipa zaka, kwa maana ziko kwenye kiwango, anafanyaje? Na ziko kwenye deni, ziko mkononi kwa mtu na ni mbabaishaji katika ulipaji. Pesa za namna hii kwa mujibu wa sheria, mtu ambaye anatakiwa kulipa zaka anatakiwa azisubirie mpaka ziingie mkononi kwake. Lakini ingekuwa hili deni liko katika mkono salama, kwa maana kwamba mtu ambaye ana uwezo wa kulipa na si mbabaishaji katika kulipa, basi wewe utazilipia hata kama hujazipokea. Lakini kama mtu mwenyewe ambaye ana pesa zako hizo unamdai ni mbabaishaji katika kulipa, wewe hulazimishwi na sheria kuzilipia zaka mpaka utakapozitia mkononi. Lakini siku ukizitia mkononi utazilipia zaka ya miaka yote ile ambayo imepita, ambayo unadaiwa hiyo zaka yake. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo tunayazungumza na kuyasikiliza na kuyafuatilia katika mizani za amali zetu njema, ili yaweze kuwa ni sababu ya kuipata rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Atusamehe pale tunapokosea, atupe taufiki ya kuyafanyia kazi haya tunayozungumza hapa duniani. Kama hayafanyiwi kazi katika mfumo, basi tuyafanyie kazi katika nafsi zetu sisi wenyewe kwa kuacha au kwa kukwepa kufanya makosa haya ambayo yanazungumzwa, ambayo yana adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia tuiombee nchi yetu iwe salama, iepukane na majanga na maradhi mbalimbali. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotufundisha Mtume, Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wal-junun wal-judham wa min sayyi al-asqam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.